Mtumishi, naitwa Reverend John Karuri, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Jisikia kwamba mahali hapa Jeremia nimemwona leo? Sijamwona. Amen. Naomba tufungue Biblia zetu in the book of Leviticus chapter 7. I want us to go into verse 11. We are going to read verse 11 up to verse number 15, and then we are going to jump into the book of 1 Thessalonians chapter 5 and verse number 18. So the book of Leviticus, we are going to read from verse 11. Leviticus ni Kiswahili inaitwa? Ni Kiswahili Leviticus? Walawi, ni Walawi, yes, ni Walawi 7:11. This is the law of sacrifice of peace offerings, which he shall offer to the Lord. If he offers it for a thanksgiving, then he shall offer with a sacrifice of thanksgiving unleavened cakes mixed with oil, unleavened wafers anointed with oil, or cakes of blended flour mixed with oil. Besides the cakes, as his offering, he shall offer leavened bread with a sacrifice of thanksgiving of his peace offering. And from it he shall offer one cake from each offering as a heave offering to the Lord. It shall belong to the priest who sprinkles the blood of the peace offering. Let's just read up to there. Let's go to the book of 1 Thessalonians. I'm going to read verse 5 from, I mean chapter 5, verse 18. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Amen. Bwana asifiwe. Nataka nimalizie hapo. Nataka kunena juu ya ujumbe ambao Bwana umeweka moyoni mwangu juu ya the power of thanksgiving. Mwambie mwenzako, the power of thanksgiving. The power of thanksgiving. Now, kila mwaka makanisa mengi huita watu wao ili kwamba tuwe na siku ambayo ni ya kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Ya kumwambia Bwana ni asante kwa mambo yote ambayo Bwana ameyatenda mwaka huo ambao umeenda kupita. Lakini neno la Bwana ni dhahiri kwetu leo ya kwamba thanksgiving sio jambo la siku moja, bali ni jambo la kila siku, ya kila wakati tunapoishi katika maisha ambayo tulionayo. Bwana asifiwe. Kushukuru Mungu ni jukumu la kila mmoja wetu. Wewe uliokolewa, wewe uliokombolewa na Bwana. Bwana anatuita tuishi maisha ya kushukuru wakati wote, na sio wakati ambapo mambo ni mazuri sana, hata wakati ambapo mambo ni mabaya, tumeitwa kushukuru Bwana. Bwana asifiwe sana.
The book of Thessalonians mahali tumesoma inasema in everything, in everything, kila chochote, mambo yote, in everything, in any situation you are going through in your life, in whatever thing that you are going through in your life, give thanks unto the Lord. Sema amen. Maisha yanaweza kuwa ni mazito moyoni mwako leo. Mambo ya ambayo ulitamani yaweze kufikia bado hata wa leo haijaonekana, haijatendeka. Lakini kwa mambo yote we have to thank the Lord. We have to continually learn to thank the Lord, not because of our situation. Sio kwa sababu kazi yangu nilifutwa, sio kwa sababu nyumba yangu imefungwa. Utamshukuru Bwana wakati nimefutwa kazi, wakati nyumba yangu imefungwa, nimeamuriwa haja yangu ni kumshukuru Bwana kwa jambo lolote. Amen. Sema amen. In everything, in everything, in not inasema in everything, mambo yote, hali yote, iwe ni nzuri, iwe ni baya, iwe ni nzito, iwe ni hali gani, Biblia inasema ya kwamba for this is the will of God in Christ for your life. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu wakati tumejua na kumshukuru Bwana, Bwana asifiwe sana, shukurani zetu ambazo zinatoka kwenye kilindini cha mioyo yetu, mioyo ya kushukurani, of the heart of gratitude, roho inayosema Bwana, wewe ni zaidi kushinda hali niliyonayo. Bwana asifiwe sana. Moyo ambao umebondeka bondeka, unamweka Mungu katika hali yake. Unamwabudu sio kwa sababu ya shida yako, lakini ni kwa sababu yeye ni Mungu. His faithfulness endures forever. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sema amen. He does not change. He is not going to change. Hatabadilika kwa sababu ya hali iliyonayo. Hatabadilika kwa sababu ya mambo unayokuendea. Yeye atakuwa ni Bwana. Atabaki kuwa ni Bwana maishani mwako, atabaki kuwa ni Bwana katika hali yako yote, katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Mungu akaweka kanuni za kushukuru, akaweka katika the Leviticus, wale in the Old Testament, akawaambia this is the order, this is the order, this is the law, is the commandment, this is how you're going to do. Amen. Sema amen. Thanksgiving, in other words, is called praise. Katika Kiebrania, it is yada. Yada is also praise. When you praise the Lord, you're also giving thanks unto the Lord. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unamshukuru Bwana katika hali zako zote. Mungu akawaamuru, akawapa order ya kwamba utakapokuwa na peace offering, kwa sababu maana ya peace offering ni kurejeleshwa tena. Mungu amekutendea kikitu, you have been restored back unto the sin that you had done. Bwana asifiwe sana. You are calling God and other people to come, muweze kusherekea. Amen. Ya kwamba leo dhabihu yangu ambayo nimeitoa imekubalika mbele za Bwana. Sema amen. Dhabihu hiyo ya peace offering, element yake moja ni thanksgiving. The element of peace offering. Maana ya peace offering ni nini? Wataka kujiuliza ni nini peace offering? Bwana asifiwe sana. Peace offering ilipewanwa kwa sababu ya msamaha wa dhambi. It was voluntary. Kwa Maana umetendewa na Bwana kikitu. Mungu amekukomboa katika hali fulani na pamekuwa na urejesho tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo moyo wake aliyekuja kuabudu ulikuwa na shukurani, ulikuwa na praise the Lord. Unamwambia Bwana, thank you Father because of what God you have done. Thank you Father. I have called these people to come and see ya kwamba I've been reconciled back unto the Lord. Just come and see what God has done for my life. Sema amen. Aliita watu akatoa dhabihu ya shukurani mbele za Bwana. Tazama Bwana wangu, ndio nilikuwa mtenda dhambi na leo Mungu amenisamehe. Leo nimewaita muone matendo ya Bwana. Nimerejeleshwa tena. Nime been reconciled back into the society of the people who love the Lord. Kwa hivyo nimewaita muje muone matendo ya Bwana, the peace of offering. Amen. It was reconciliatory. Ni mambo ya urejesho, masikizano ya kwamba leo tazameni. Akaja pale kwa mtumishi wa Bwana akiwa na kondoo ambao ni kondoo spesheli aliyetayarishwa, asiyekuwa na mawaa yeyote katika maisha yake. Anakuja mbele ya mtumishi wa Bwana, anamletea, anamwambia, nimetoa dhabihu hii kwa sababu ya vile nilikuwa na dhambi, na leo nataka Bwana nirejeshe. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Akaja kwa mtumishi wa Bwana na akaiwekelea dhabihu hiyo kichwa, mkono wake juu ya kichwa cha ndama yule, naye akaja akaikata, damu ikatiririka. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu anapoona damu haoni dhambi tena, anaona maisha ya mtu aliyerejeleshwa mbele za uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sema amen. Peace offering ilitolewa as a reconciliatory offering. Mnarejeshwa tena. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inaniambia in the New Testament ya kwamba dhabihu moja ya dhambi yangu ilitolewa moja mara moja kupitia damu ya Yesu. Sema amen. Mungu akiyatazama hanione tena mimi ni mtenda dhambi, ananiona mimi ni mtoto aliyekubalika. Kwa hivyo dhabihu zetu mpendwa hazitutoi tena na ng'ombe na ndama na vyovyote vile, kwa sababu Yesu alitoa dhabihu moja once and for all for you and me to be reconciled back unto the Lord. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo dhabihu yetu imekuwa ni miili yetu. Hallelujah. Sema amen. Dhabihu yetu, Bwana asifiwe sana. Dhabihu yetu ni miili yetu, tunaitoa mbele za Bwana. Na unaitoa mbele za Bwana. Wakati mwingine utaitoa wakati hupendi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni nzito, ni kitu cha gharama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sema amen. Sisi tunapokwenda kutazama kupeana shukurani zetu, hatuendi na mang'ombe, hata pesa. Sijui nani alileta mambo ya pesa, lakini when you know the person that you're giving the sacrifice, itakufanya wewe kuinama, utalia mbele za Bwana kwa sababu ya kuona ukuu wake. Mungu hana haja na sacrifice yako, kile anachotazama ni moyo wako. A contrite and a humble heart ndio Mungu anatazama. Mtu anayetoa dhabihu yake ambayo imetoka kule ndani ya kilindini cha moyo wake akisema, oh God, I am thankful, Father, because of my situation. I know it is not in vain that I'm going through the pain. You know how much I can cry. It is my honor, it is mimi. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba he who goes to honor God. Ukienda mbele za Bwana katika imani Ni lazima uondoke kwenye mwili. Ezekiel anasema, when I was in the spirit, I saw the Lord. Isaiah the same. Bwana asifiwe sana. You have to move into the spiritual realm, kuondoka katika hali ya mwili na mafikara, kwa maana utakapokuwa unamtolea Bwana dhabihu yako, Bwana asifiwe. Tunaitoa dhabihu yetu na hali ya kiroho, tunamtolea Bwana hali zetu, tunamwambia Bwana ni asante. Kwa hivyo napopiga magoti mbele za Bwana, ninapolilia Bwana, ninapomwita Bwana Mungu, moyo wangu unaondoka, unanipeleka kwenye kiketi cha Bwana. Anapoketi mbele za Bwana, nikipiga magoti, nikimwambia Bwana ni asante, because of my family, because of my children, because of the condition of my house, I am praising the Lord. Biblia inasema ya kwamba kuna milango ingine ya maisha yako ambayo haitafunguka. In the book of Psalm 100, Bwana asifiwe sana, inasema I'll enter into the presence of God with thanksgiving. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utapoingia into the presence of God, giving thanks unto the Lord, I stop the heart of complaining, the heart of murmuring, the heart that doesn't tell God thank you. Kwa hivyo nikiwa kwenye maombi, nikiwa nimepiga magoti, naanza kuona Bwana akiketi kwenye kiketi. Nikipiga magoti, then I begin to praise the Lord, thanking him before my complaint, before my needs. Naanza ku thank the Lord for the many things. Oh my Karabosaya. Sema amen. Kwa hivyo maombi yako ni lazima itabadilika utakapojua yeye ambaye unayemwabudu. Bwana asifiwe sana. You thank the Lord continually. Utaingia kwenye uwepo wake. Bwana asifiwe sana. With thanksgiving in my heart, telling God, Father, I thank you for my children. Oh, thank you for my life. Oh God, I'm not worshiping you because of my condition, because I need anything, because I know the Bible tells me you provide every need that I have according to your riches and glory. I know that is your part. I have a part to pray. My part is to thank the Lord and worship the Lord. Amen. Say my amen. So your worship shall never be the same again. When you see you're the object of your Father looking at you, looking at the sacrifice you're taking to the Lord, unaletea Bwana kile kizuri. Walileta kondoo zao zile ambazo zilikuwa ni nzuri, wanaziletea Bwana na shukurani. Hawaziangalii tena, bali wanatazama yeye ambaye wanayemtolea sadaka ya kushukuru Bwana. Sema amen. Sema amen. So when you get to move into the presence of God, seated on the throne, the creator of all things, 10,000 cattle on 1,000 hill belong unto him. He can see one and say, my son, my daughter, get one. What I say, son, amen. Sema amen. The problem we have today is that before we enter into the presence of God, oh yes, unajua mwili wangu inauma, unajua ina nini, unajua mimi ni mgonjwa, lakini umesahau ya kwamba kuna jambo Bwana alikutendea jana. Umesahau ya kwamba Bwana hajabadilika, amekuwa pamoja na mwaka mzima. Hata mambo unaokuendea unaanza kumwaminia unapotazama na kuaccount the benefits of the Lord upon your life. You begin to thank the Lord. Kwa maana we have been built, we have been born people, faithless people. But when we read the word of God, we become rooted into the word of God.
That any storm coming into your life, you cannot shake your faith. Your faith is steadfast unto the Lord. Unasema, my faith is built on nothing else but on Jesus Christ. Sema amen. Hallelujah. So when I'm seated, when I'm praising the Lord, even when I'm here, sema amen. Daudi akapraise the Lord mpaka nguo zake zikaanguka. Wengine ndio namuona akiwa uchi, lakini yeye alikuwa ameondokea nguo, akaondokea uhali wake, na praises ikamuinua. Bwana asifiwe sana. Now whenever the praise rise up unto the heavens, oh, God will have to release something over your life. Sema amen. When you know how to praise the Lord, praise the Lord for the small, small things that sometimes we ignore. We ignore small things that the Lord has done, so that when we go unto the Lord, we have a complaining heart. Say amen. Say amen. You forget there was an accident that you didn't meet on the road. There was an accident God saved you from without knowing he was there for you. Say amen. There was something the devil would have taken you to hospital. But I'm there. You're there. He protected you. The worst thing is to forget. Mungu akawakumbusha wana wa Israeli juu ya kuforget. Kwa maana we are forgetful people. Especially when you are going through a situation over your life. You forget the things that God had done. Sema amen. Sema amen. There is power in thanksgiving. Amen. In the book of Psalm inasema ya kwamba the book of Psalm 100. But I'll enter his courts with thanksgiving in my heart. Ama isemi hivyo? Psalm 100. Make a joyful. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Say amen. Faith will take you. Faith will carry you. Hallelujah. Will take you. Because the Bible says that him that seeketh the Lord has had to believe that he is. Hallelujah. And he is the rewarder of them who diligently seek him. What does the son? Faith will take you into the feet of Jesus. Hallelujah. Then down there. Hallelujah. You're praising the Lord. Milango mingi ya moyo wako, mambo mengi yamekataa kufunguka mbele zako, kwa maana the gates are closed. The gates are closed. Kazi ziko, kazi ziko. When you say there are no jobs, there are jobs. But the problem is that the gates are closed. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema, I'll enter his court, his gate. Yeah. Enter into his gates with thanksgiving. Uone mambo yakianza kufunguka. Kuna mambo ambayo yameendelea kukusonga mpendwa, na kama utaelewa kumshukuru Bwana, hata kiatu ulicho nacho mwambie Bwana ni asante, kwa maana ndiyo kiatu niko nacho, na kuna mwingine ambaye hana mguu na mimi niko na miguu yangu miwili. Hata akiwa na pesa hawezi kuwa na mguu kama nilionayo. Shukuru Bwana kwa jambo lolote. Sema amen. Hallelujah. Kuna mtu mmoja aliyekatwa kidole. Akakatwa kidole akalia sana wakienda kuinda. Alipokatwa kidole akalia vibaya sana, not knowing ya kwamba kidole hiki Mungu alikikata akiwa na kusudi. Hallelujah.
Miaka mingi baadaye wameingia kwenye msituni huo huo, wameshikwa, wakaambiwa, wewe tunataka kukula nyinyi wote, hapa kwetu tunakulaga watu. Lakini walipopelekwa kwa mkubwa atazame kama hii sadaka ni nzuri tukule, akaangalia akaangalia, akaona kidole kimoja hakiko, akamwambia, brother, hatukulagi mtu ambaye hana kidole kimoja. Kwa hivyo ondoka wewe, kwenda leteni mwingine. Haleluya. Mambo mengine mshukuru Bwana. Hujui ni nini Mungu alichonacho juu ya maisha yako. Wacha mdomo wako uwe unamwambia Bwana ni asante. Father, I thank you in the name of Jesus. Hallelujah. Thanksgiving ilitolewa na watu kama Hana aliyemwambia Bwana, Bwana, ukinipa mtoto naomba ya kwamba nitakuletea. Kwa hivyo walileta mtoto aliponyonyeshwa, aliposimamishwa kunyonya, wakamleta mbele za Bwana, kwa maana alikuwa amemwomba Bwana ya kwamba Bwana, utakaponibariki nitakufanyia hivyo. Watu wengi wamekuwa na vows mbele za Bwana ambazo hawakamilishi. Ndio mambo mengine ya maisha yako yameendelea kuzorota kwa sababu umekuwa wewe si mwaminifu. Hana karudi tena mbele za Bwana, akaita watu. Just go to in the book of First Samuel chapter 1 and verse 27. Utakuta ya kwamba amewaleta watu washerehekee, kwa sababu Thanksgiving ni ya kusherehekea. Hii unasherehekea kweli, kama si Bwana, kama sio Bwana. Waimbaji wako pale, ningekuwa wapi mimi kama sio yeye? Haleluya! Yani ina thanksgiving, moyo ule wa shukurani unakurejesha katika every detail ambayo Mungu amekupigania, Mungu amekushindania. Lakini upande wetu tunakuta ya kwamba si uaminifu. Sema ndio, nitamtolea Bwana dhabihu hii, Mungu utakaponitendea hivyo, nitafanya hivi katika nyumba ya Bwana. Lakini itakapofika wakati ambapo umebarikiwa, jambo hiyo na ombi hilo linapotea. Lakini nikwambie mpendwa, mbele za Bwana hakuna chochote kinachofichika machoni mwake. Bwana anakujua. Sema amen. Magonjwa mengine tunayokuendea ni ya shetani, ni ya mapepo, kwa maana milango ingine ya kuponyaji ilifungwa kwa sababu ya mambo madogo uliyofanyishwa na Bwana, na leo uko na hali ambayo unamhitaji Bwana. Wewe ndiye uliyefunga milango. Niko hapa mpendwa, nikwambie, yeye aliyefunga ana uwezo wa kufungua. He has a key of David. He can unlock whatever he has locked. Sema amen. Mambo mengine ni kwa maana hauna shukurani. Moyo wako umejaa complain. You don't count the things that the Lord has done. Every moment of your life, you are complaining. I'm making complain. Bwana asifiwe sana. The book of Philippians, chapter 3, verse 12. Verse 13, sorry. Hebu weka. Book of Philippians, chapter 3, verse 12, 13, sorry. Hallelujah. Chapter 2, sorry. Weka chapter 2, verse 13. Menda. And Bwana asifiwe sana. It's talking about complaining and murmuring. It should be somewhere there in the book of Philippians. Eh? Eh? It's 14. Ebu weka, eh? Ah, ndio, that one. That's the one. Do all things without complaining. Kwani hiki kitu inaendaje? Do all things, all What? Hebu teremka hapo kidogo. Kuna koma hapo. It's not complete. That you may become blameless and harmless, children of God, without fault in the midst of crooked and perverse generation, among whom you shine as light in the world. Amen. Lakini kila wakati wewe ni mtu wa murmuring, complaining, complaining, everything. Something is not working, you are complaining. Wewe ni mtu wa complain. And God wants to bless you. God wants to heal you. Lakini wewe ndiye shida. Mungu hajabadilika. He's the same yesterday, today, and forever. He shall remain to be God. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Thanksgiving was given. Unaenda pale mbele za Bwana, unapopiga magoti, unamwambia Bwana, hallelujah, hata kama huyo aliniambia akanitenda kikitu, baba yangu sijali, lakini nakushukuru kwa sababu umemweka pale ukiwa na kusudi nikwasage, lakini Bwana najua mimi ni wewe ni mwaminifu. Wajua ni kwa nini? Kwa maana thanksgiving does not look at the problem, it looks upon God. Sema amen. Because it is only God who can change your situation. Your complaint cannot change anything. Sema amen. Hata upige kelele kwa sababu hiyo ndugu amekukwaza, amekukanyaga, you cannot change anything. Moyo wako ndio kuna shida, kwa maana you are not grateful. Kwa maana huyo mtu hujui siku yake ya baadaye, anaweza kuwa ni mtu ambaye ndiye funguo yako ya baraka za Bwana. Sema amen. Never despise the days of your little beginnings. Never despise the people you meet in your life. Hallelujah. Sema amen. Thanksgiving was offered in that aura, an aura of worship, giving thanks unto the Lord. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. And you are smiling unto the Lord. Say my amen. He has made me glad. Hey, he has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. Sema amen. Na saa hiyo umekwasika, badala ya kukwasika, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. With praise. I will say this is the day that, kwa maana kuna wengine hawakuona siku hiyo. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. Oh, he has made. Why? Why has he made me glad? Because I'm still breathing. Because I'm still alive. I'm not yet dead. I am still there. I'll praise you, Lord. I'll praise you, Father. Amen. Sema amen. Milango ingine haitafunguka mpendwa, if you cannot enter in his presence with thanksgiving continually in everything. Ah, yeah. Sema amen. Sema thanksgiving. Sema thanksgiving. Whenever you're going unto the Lord, you don't even want anybody to see you. Hata hutaki mtu akuone, kwa maana you are not in this world. You have been carried away in the spirit. So when I'm coming here to offer the sacrifice, my Katia Rabosaya, God, I thank you. I thank you for my disease. I thank you for my healing. I thank you for what God you have done. My God, I have come to rejoice with you, my Lord, for the things that you have done unto my family. My God, I thank you, my God, because of my life. A goat with blemish, kondoo ambaye hakubaliki mbele za Bwana.
Ni kwa sababu nilienda mbele za Bwana nionekane nikitoa dhabihu kama nilitoa, nionekane I was there. Nikiwa na M-Pesa nitaweka kafinje ili nionekane nilikuwa naweka kwa M-Pesa. But when worship become real in your life, you begin to see the giver and not the thing that you have. Bwana asifiwe. You begin to see him and tell the Lord, thank you for giving us, for giving me only these 50 shillings. That's what I have. I have come to present it to God and to you. That's the much I can be able to give. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Daudi akasema, I cannot give what does not pain me. I've got to give what pains me. In the book of First Samuel chapter 24, verse 24. Open up that it has to pain him. I cannot go before the Lord just to be seen that mimi nimepeana, watu wanione. Wacha nikwambie, God is not interested in what you're giving. He's looking at that heart. He's saying, Father, you are the owner of everything that I own. You are the owner of my life. You are the owner of my house, my business. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye kiongozi wa kazi hiyo. Katika jina la Yesu. First Samuel chapter 24, verse 24. Oh my goodness. Oh God. Oh, glory to God. In the name of Jesus. Umekataa. Job. In the book of Job chapter 1 and verse 21. Oh, amen. 24. Then the king said to Araunah, no, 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 no. But I will surely buy it from you for a price. Nor will I offer burnt offerings to the Lord my God with that which costs me nothing. I cannot just give anything. I want something that is going to pain me when I'm giving unto the Lord, because I know who he is. He is a provider of every... Hallelujah. Sema amen. Kwa hivyo kutolea kwangu kwa Bwana tena sitoi katika njia ya kawaida. Naitoa ni dhabihu ya nyumba yangu, naitoa ni dhabihu ya watoto wangu, naitoa ni dhabihu ya kazi yangu, namtolea kwa imani. Bwana asifiwe sana. Namtolea kile ambacho ni kizuri, sio kitu ambacho umechagua. Unatafuta ile noti ambayo si mzuri, unamletea Bwana, anaiangalia anasema, hallelujah. Look at my unfaithful servant. Whatever he has come to offer to me. I don't need your sacrifices. The sacrifices of the Lord are a humble and a contrite heart. I just need that humble heart, that contrite, bonde bonde ya kubondeka, inayolia usiku na mchana mbele za Bwana, inayomwogopa Bwana. Sema amen. Moyo unaosema Bwana unastahili kuliko mambo yangu. Bwana unastahili, unastahili na kupa heshima, kwa maana you have a relationship with him. Umemtambua yeye ni nani katika maisha yako. Kwa hivyo kupeana kwangu lazima kutabadilika. Sema amen. Sipeani ili mchungaji anione nikitoa, lakini naitoa kwa imani. It has to go to be a continual offering. Sema amina. Kwa hivyo I would imagine our church here on, and nimesema takuwa nikiwa na Thanksgiving Sunday, ambao not Thanksgiving Sunday, but a day of testimonies. Naomba ya kwamba watu waliotendewa miujiza watakuwa wakisimama mbele za Bwana, tunashiriki kwao ili imani yetu iweze kujengeka kwa matendo ambayo Bwana aliyatenda juu ya maisha yao. Sema amen. We want to hear you, what the Lord has done for you. Amen. Job, instead of complaining, in the book of Job, chapter 1 and verse 21, instead of complaining, he's blessing the Lord. Instead, and he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed is the name of the Lord. He could have begun to complain. Lakini moyo wake, badala ya kuona vile mambo yamekuwa juu ya maisha yake, niko na watoto, niko na biashara, oh, it has gone down. Sema amen. Things over my life are not doing well. But Job is encouraged. He doesn't see the children. He doesn't see the problem. He doesn't see the calamity. But he's seeing God. If God, say amen. He is my refuge and strength. What can I fear? Amen. If God gives me protection, then he knows why the calamity has come over my life. Bwana asifiwe. Unampa Mungu nafasi yake. Job anasema, I know it is paining me to lose the entire family. It is painful to lose a child. And this is the whole family. But in himself, nasema, blessed be the name of our God. You are greater than the things that I'm going through. Say amen. I know I'm going through pain, but I know you have every reason why I'm going through this area, this problem I'm going through. So moyo wako utakuwa ukimwambia Bwana ni asante. You'll always come before the Lord and go before the Lord with thanksgiving and praise from your mouth. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Hallelujah. Huendi pale ukiyumba yumba, kwa maana moyo wako wamtazama yeye aliyeinuliwa zaidi ya majina mengine. Sema amen. Aliyeketi kwenye kuume wa Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. So our worship will change. Things will begin to move over your life. There are some prison gates that will never change, ambazo zimekufunga maishani mwako, ambazo zimekaa over your soul, zinakunyanyasa kwa sababu ya ungratefulness. Yaani ukifanywa kitu hata wewe huonagi ulisaidiwa, mambo yanaendelea kufingana. Paul and Silas, when the body was paining, when the body and the stripes, they were frog marched in Ephesus, being beaten and taken captive into prison. And at night, when the pain, wakati shida, uchungu uko moyoni mwake, badala ya kulia na kusema ni kwa sababu gani Mungu liniingiza kwa huduma hii nipigagwe na watu, waniaibishage hawa watu, badala ya kulia, they praised the Lord all day long at night. Hallelujah. And the prison gates, because of worshiping and thanking the Lord. Hallelujah. Whatever was closed began to crack down, to crack away for the people of God to move out in the name of Jesus. Say my amen. Hallelujah. Utakapomshukuru Bwana na mwambie Bwana, asante Yesu. You've done me good. You've done me good. You have remained a prisoner of unforgiveness. Watu walikufanya mamambo na bado Bwana hujanenda mbele za Bwana kuachilia. Wacha nikwambie, minyororo ingine haitafunguka Utanyanyaswa, utawekwa korokoroni. Hallelujah. Instead of looking at the stripes, the pain, I thank the Lord. Father, I thank you because you know my life. You know wanijua. Utaanza kuimba wimbo. Wajua, wajua Bwana, wajua Bwana, wajua, wajua Bwana, wajua. Oh, ni mimi na wewe Bwana tulipatana, si kwa shida, ni wewe na mimi, mimi na wewe Bwana tulipatana. Oh, nitembelee Bwana, nitembelee, oh, nitembelee na nite, hata kama hali ni mbaya, nitembelee Bwana, nitembelee, oh, nitembelee Bwana, mambo ni mabaya, wajua, wajua Bwana, wajua Bwana, oh, wajua, wajua Bwana, wajua Bwana. Sema amen. The heart is full of thanksgiving. It is telling God, I honor the place of your throne. I honor you with everything that I have. My family I gave you. My business I gave you. The whole of my life I gave you. You know when I'm going down, when I'm rising up, you know my life. Sema amen. Hallelujah. The heart of worship, the heart of thanksgiving unto the Lord is what pleases the Lord. Na saa 8 ya usiku, wakati watu wamelala, hey, mambo yakaanza kutendeka. Niko hapa nikwambie ya kwamba utakapoinua sauti ukimshukuru Bwana usiku wa leo, kuna mambo yatafunguka katika jina la Yesu. Utakapomwona Bwana aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi, kumwambia Bwana na kushukuru kwa hali yoyote nilionayo, utainua sauti yako na kusema wajua Bwana, wajua Bwana, wanijua, wanijua. Sema amen. Hallelujah. Let me tell you, at midnight now, things are going to open up for your life. You'll be set free by the power of God. You'll walk in the freedom of the Lord. They walked out of their prison. Hallelujah. Say my amen. I declare there is somebody who has been held captive by something in your life. Hallelujah. But today you're telling the Lord, I want to begin to thank you for the little things you did for me. Hey, I forgot to thank you for the miracle that you did to me. But today I have come with thanksgiving in my heart. Hallelujah. I've lived a life of complaints and murmuring. But today, in the name of Jesus, I cast it away. Say my amen. Say my amen. God told Abraham, set that child away. The child that was not born in the spirit way. Get it out of your life. No matter how you love him, let him go away. Ishmael has to go away so that the child of the promise, who is you and me, should remain in the peace of God. In the reconciliatory, hallelujah, fellowship of the Lord. Sema amen. Kamwambia ya kwamba flesh and blood will never enter the kingdom of God. Set the child away. Ishmael out of your life has to get away for the child of God to grow in the spirit and in the wisdom of the knowledge of God. Some prisons No matter how you love them, you have to say, enough is enough. I get out of my life. Say amen. Say amen. The things that have held you back, you have to say to the devil, the devil, you're a liar. Today I know the truth, and the truth will set me free. Him that the Son sets free is free indeed. You walk in the freedom, in the liberty of the Holy Ghost. Say amen. Say amen. If you're there this afternoon, you've been in a prison of some kind because of murmuring over your life, I declare to you, the gate is open. Amen. The gate is open to you. You need to count the benefits, the things that the Lord has done for you. In the book of Psalm 103. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Begin to count the things that the Lord has done. Count them one by one and realize that the things that you are going through are nothing. If you count the blessings of the Lord, mambo ambayo Mungu amekutendea, kile ambacho kinachokufinyilia leo huwezi kukiona tena, kwa sababu mengi ni yale Bwana aliyokutendea in the past. Amen. Begin to count the benefits of the Lord, the things that the Lord has done over your life. Amen. And begin to experience doors opening up over your life. Say amen. Say amen. You have to come out of that area, the area of complaint, and give the God the best of your part. Kama ni kuserve Mungu, mserve zaidi. Hey, sema amen. Giving service to the Lord. Mpe Bwana, mfanyie kazi kama utaifanya tena. Wacha kutazama wengine. Unapotazama Mungu aliyekuita kwenye huduma, wachana na watu. Hallelujah. Sema amen. Huduma itakupeleka mbali. Utalala njaa. Utalala njaa. Utalala umedhoofika, umekasirika. Lakini utakapotazama yeye aliyekuita na kuambia, my son, it is not yet done until I say it is done. Maombezi yako. Amen. You pray until something happens. Say amen. You worship the Lord. You don't enter into his presence. Atunaingia tu, hata wengine hata hajafanya chochote, rikatarabakatori bakata. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. There is an order. God is a God of order. Sema amen. Praise and thanksgiving precede everything. That's why the walls of Jericho fell down, because of the praises of the people of God. Jehoshaphat won the battle just by giving thanks unto the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, for his mercy endures forever. Praise the Lord. Yada, yada. Hey, yada is to praise the Lord or to thank the Lord. Amen. Praise the Lord. I praise the Lord at all time with my heart. Hey, say my amen. Praises begin moving into the presence of God. And then you apply a system called ACTS, A-C-T-S. Hey, say my amen. You begin to confess your sins before the Lord. Confess them. You begin by adoring. That acts adoration. You see the majesty of God. You see him as God Almighty, the powerful, all-powerful God. We adore you, Father. I thank you for who you are. I thank you because of your Son, whom you gave as a lamb, oh, for my sin offering. The blood that brought me close to you, even though I didn't deserve it, but by the grace of God, you brought me close to you. Father, I thank you. Hey, you have a lot of time working on acts, adoration, Adoring the presence of God. You are working there. Oh God, I thank you. I thank you for who you are. Amen. And then you go to see. It's called a confession. You begin to confess your sin. Kama kuna jambo lolote Bwana nililolifanya mbele ya maisha yangu, naomba ya kwamba Bwana uniokoe, nisamehe dhambi zangu. And then you have a lot of time confessing the sins of your family, the sins like Job, Job chapter 1. He was thanking the Lord and confessing the sins of his family every morning. Bwana apewe sifa. Sema amen. Sema amen. And then you go to T, which is thanksgiving. You enter into his presence with thanksgiving. Sema amen. Hallelujah. The book of, you have completed Acts. There is an S I won't tell you today. In Jesus' name, barikiweni. I'll tell you of the last one when I come back to finish Thanksgiving. Hallelujah. Sema amen. You see the power of thanksgiving over your life. Things begin to function over your life. Sema amen. Hallelujah. Ah, sema amen. Si useme, inua mkono wako, sema amen. Sema amen. That's when I'll come and tell you what it means when I tell people that my background, kwetu hata mimi ndio nilisoma sana. Kali, kali, kali ni mimi. Hallelujah. Kanyumba ya mfiringo na kitanda tulikuwa nalalia kimewekwa gunia. Mtoto mmoja akikojoa kunakuwa na kashimo hapo, tunaanguka zote usiku. Hallelujah. Kusoma ni ile yenyewe. Mguu ni tairi, nakimbia naye shuleni. Lakini mambo haya yote Bwana hakuangalia akitaka kukubariki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. I learned about thanksgiving when God visited me in the church. Namwambia Bwana, kwani ninaendelea kuhubiri, lakini si ndio afadhali ningemaliza hii. Mungu aje nipatie dakika 5 niwaambie hiyo. The power of thanksgiving. Amen. When your sacrifice does not pain you, you'll never feel it. Wakati dhabihu yako haiwezi kukuuma, hawezi kufungua milango yoyote. Nilitembea kama hoka. Nilitembea maisha ya hawking. Sema amen. Na pesa nilizokuwa nazo, Bwana ameniambia wewe ndio utakayenunua vyombo. Hivi vyombo nimenunua nyingi sana kama kanisani hizi, unaona hizi. Hallelujah. Amen. Ananiambia wewe ndio utakayenunua, na zile pesa niko nazo sina zingine, napiga budget naingia ni hiyo. Hallelujah. Budget naipiga na niko Dubai. Na kwenda Dubai ilikuwa wewe ngoja hiyo itakuja kuambia kwenda vile nilienda. Lakini wacha nikatie hapo. Nikwambie nilipoenenda pale, Roho Mtakatifu ananiambia nilikuambia wewe ndio utakayenunua vyombo vya kanisa langu na sio mtu mwingine, ni wewe. Napiga budget inaingia, budget yangu yote, stoko yangu yote ilikuwa ni 40,000, 42,000. Na niko Dubai na sijali. Hallelujah. Wengine hallelujah. Huyu Mungu nitaishia. Ananiambia brother, wewe naenda kwa bathroom. Hii sauti namwagilia maji kichwa, lakini sisi tunajifanyanga sana. Sio kujifanya, wewe ndio utakayenunua. Sauti tena inakuja. Sema amen. Narudi tena. Nasema Dubai wanafunga saa 7 mpaka saa 10. Saa ile watu wanatembea, mimi najua imekaa, nataka kichwa hicho mege mpaka hiyo kitu itoke kwa kichwa yangu. Sababu pesa yangu najua sasa sina stock nyingine, nitaenda nyumbani na nini yake, na niko Dubai, kai mwadhani nitafanya nini? Wacha nikwambie brother. Hallelujah, sema amen. Sema amen. Ai! Sema Sema thanksgiving. Sema thanksgiving. Nikiwa pale nikarudi tena kwa nyumba tena kwa room yangu tena. Nikasikia, brother, if you cannot buy me this, unajua nilianza kumenyana naye, mimi nitanunua keyboard. Keyboard is just 9,000 ingine. Ambia yeye hapana. Nilikwambia if you don't buy me an amplifier, hallelujah, amplifier, 2 speakers and 2 microphones, hallelujah, hautakuwa umenisaidia. Lakini when I went into prayer, the voice came louder. He told me, John, it is me calling you. I am sending you to that church in Kahawa West. You're going to buy them were 2 microphones, 2 speakers, and 1 amplifier. I said unto the Lord, I thank you because you've spoken unto me in a voice I can hear you speak to me. I rose up in the spirit. I went to the shop mahali ambapo zilikuwa. Nikamwambia, brother, lete speaker mbili, lete microphone mbili, lete amplifier moja. Akazileta. Yeye ni Muindia na hanijui, hajui lugha yangu. Nikaziwekelea mikono, nikamwambia Bwana, you know I have nothing else left. I have only this left. Ni ambayo nitakwenda naye kwa taksi, niingie kwa ndege niende nyumbani. Sina pesa zingine, nimemaliza. Sema amen. Sema amen. When you walk by faith, you have to believe by faith, act by faith in Jesus' name. Nikamwambia Mwindi, nipatie trolley nibebe hizi vitu vyangu. Sasa saa hiyo nikaanza kutembea niwe, oh sorry. Niliongea karibu niongee lugha nyingine. Asante Yesu, asante Yesu. Ninasukuma, nataka kwenda niwekeshe hizi vitu mahali pengine, kwa sababu sina pesa zingine ambazo zinaweza kubeba mizigo ipeleke Nairobi. I thank you, Father. Let me tell you, the God I serve, brother, is a powerful God. He can change any situation over your life. Ah, sema amen. Nikaenda nikisema asante Yesu. Nikaenda kwa rafiki yangu ambaye hatujuani naye, nikamwambia hajui hata Kizungu, nikamwambia keep this. Keep, keep. Johnny? Eh? Eh? You. Keep this there, store, store. Hata lugha hajui. You keep, you keep this store. You, this, keep. Sasa hiyo ni mobile zilikuwaga. Akapigia msichana. Akaniambia, nilichukua simu. Tell him I want him to keep these goods. These things are very, they're very, very important for me because now I don't have the money. I want to keep them in a store to keep for me so that next month or maybe after 3 months when I get money to come back and pick them up. And then he looked at me. Akaniambia, you Johnny? Nikamwambia, yes, Johnny. My name is Johnny. Hallelujah. You say no kilo, me give you kilo. Nisalimie. Ati amesikia sina kilo ya kubeba nipeleke Nairobi. Akasema Roho Mtakatifu amemtembelea kwa ujasiri, amemwambia unampa zote. Haleluya. Sema amen. Akatoka pale akaniambia Johnny, alikuwa ananiita Johnny, yeye ni Msyria. Akatoka pale namwambia, if you can give me maybe two of this. This eh? This eh?